Zaidi ya miaka miwili tangu familia zinazoishi karibu na ziwa Baringo kuhamishwa kutokana na kuongezeka kwa kiwango cha maji, familia hizo zimesalia kambini kwa hofu kuwa ziwa hilo litafurika tena na kuwasababishia mahangaiko sasa ambapo mvua ya vuli imeanza. Wakazi hawa wanalalamika kuwa walisahaulika kambini licha ya wao kupoteza makazi na mashamba yao. Na kama anavyotuarifu sasa Mary Muoki, wanairai serikali kuimarisha mazingira katika kambi wanakoishi kwani hawana matumaini ya kurejea kwao.
Jumapili asubuhi katika kambi ya wakimbizi wa muda ya uwanja ndege eneo la Njea mjini Marigat, ni ibada ya kanisa inayoendelea kwenye kivuli. Familia chache za waliokimbia makazi yao zimekusanyika hapa kutoa sala.
Na hili neno,
Zaidi ya miaka miwili tangu walipokimbia makazi yao kutokana na kuongezeka kwa maji ya ziwa Baringo, zaidi ya familia 150 hapa zinasema kuwa serikali iliwasahau ilhali wanaendelea kuishi katika mazingira magumu.
na tukaona ya kuwa ni heri tuabudu Mungu, na tumeona mkono wa Mungu, tumeona Mungu ametutendea, tunaona Mungu hata watu wamepata tumaini, walikuwa tumaini iliisha.
Tunaishi tu mahema wakati ya mvua inanyesha, na tunasikia tena baridi ya usiku sana. Hakuna hata kitu ya kufunika nayo. Tunahangaika sana na watoto. Inabidi mpaka mzee analala nje, ndio mimi nalala ndani na watoto. Sasa naona kama tunahangaika sana.
Ingawa maji ya ziwa Baringo yamepungua kwa kiasi kikubwa, nyumba nyingi na mashamba bado zimesombwa na kufunikiwa, jambo ambalo limepelekea familia zilizoathirika kusita kurejea kwao kutokana na hofu kuwa msimu wa mvua ya vuli huenda ukaongezea tena maji ya ziwa hili na kuwalazimu tena kukimbia.
Hapa kuna changamoto moja, kwa sababu mtu akilala kwa hema si salama. Kama mtu mkongwe ataweza kupata kifua, huyo sasa mlemavu, mvua ikinyesha mingi hiyo hema itanyesha. Sasa niliona tulikuwa na shida mingi sana.
Tumepata ripoti ya kwamba iko El Nino. Sasa ndio kwamba watu hawezi kurudi huko kwa sababu kuhofia kama lake itarudi tena huko kutoka chini huko na kufanya ile mambo alikuwa amefanya.
Hema hii iliyochanika ndiyo ngao pekee ya kusitiri dhidi ya makali ya mvua na kibaridi cha usiku kwa familia nyingi zinazoishi katika kambi hii. Leda anasema kuwa hema walionazo hazizuii baridi usiku au maji wakati wa mvua. Sasa wanaiomba serikali kusikia kilio chao na kuwapa suluhu la kudumu.
Naomba tu serikali, bado tunasema bado tuko mahali pale pale, na tunashukuru kwa sababu hii kaunti ambayo imeingia ya Benjamin Cheboi anatujua, wanatujua tuko hapa. Sasa tunaomba tu watujue na watuambie kenye tutafanya.
Ongezeko la maji ya ziwa Baringo limepelekea maji ya ziwa na upana wa ziwa kuongezeka kutoka kilomita 128 mwaka 2010 hadi kilomita 268 mwaka 2020, huku wataalamu wa mabadiliko ya hali ya hewa wakionya kuwa hali hiyo haitaimarika hivi karibuni. Mary Muoki, Runinga ya Citizen.
Na